Cha Nyakua Mpenzi. Niko hapa mtaa wa Buruburu. Nikiwa mimi ndio nasimamia kipindi cha Nyakua Mpenzi Grovan J. Ya, nimekuja kukutana na mrembo mwingine ambaye anaitwa Amillo. Ya, alikuja pale inbox akaniambia kwamba Grovan, nataka unisaidie kupata nini mume. So niko hapa kwa kipindi ambayo Nyakua Mpenzi, nikiwa hapa sasa mtaa wa Buruburu, nasema hivi, angalia video hata nyinyi mtazame, je, anafaa? Je, ametosha? Ni mrembo. Nilipoona picha, je, ni picha ni zile? Ngoja nikutane naye nione, nimpigie simu. Hello. Yeah. Oh, nakuona. Mm. Mrembo. Yeah. Mambo?
Nzuri.
Naendeleaje? Hebu tusimama hapa, sitaki watu wasikie stori zetu.
Niko poa.
Yeah. Naona uko na furaha.
Eh,
Yeah, nilipata pale ujumbe pale inbox na nikasema lazima nifike hiyo mtaa wa Buruburu nipate kujua, je, ni ule mwenyewe ambayo alituma. Nimeona yenyewe sura ni hiyo, na najua utafanikiwa, mpango yako itafanikiwa. So wakati niliona pale ujumbe ukisema unataka mume ambao umechoka kukaa peke yako, na sisi kama Grown TV tukiwa na hiyo kipindi yenye Nyakua Mpenzi huwa tunaunganisha watu.
eh,
Unajua kuna ule ambayo saa zingine mapenzi, ule ambayo mtu ambao ndio maana nasemanga rafiki yako ambayo ni adui yako, ule ambaye anakuchukulia kwamba ni mpenzi, saa zingine hayuko serious kukuoa, si ndio? Na kuna ule ambaye ako serious kuoa lakini hajapata mwenye ako serious kuoa.
eh, eh.
Umenipata? So hii kipindi inasaidia wakati mtu ambaye ako mbali anatazama hii kipindi yetu, anasema yenyewe huyu ananifaa. So unaitwa majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Amillo.
Amillo.
Yes.
Amillo, uko kabila gani? Miaka ngapi?
Mi ni Mjaka and then I'm 27 years.
27.
Yeah.
Je, uko na mtoto, watoto?
Niko tu na mtoto mmoja.
Uko tu na mtoto mmoja.
Eh,
Aha, ulipokuwa wakati umefikia kwamba unahisi kukuwa na mume, Ni nini imekusukuma ukakuwa na hiyo mawazo?
nimeona tu kukaa peke yangu ni ngumu.
Kukaa peke yako ni ngumu.
Eh, lazima nipate mtu tuelewane, tukae na yeye, tusaidiane.
Okay.
Kwa nyumba.
Okay. Maybe ni upweke ambayo ilikusumbua ama ni mahitaji ambayo imekuwa mingi ama ni kuna kashida fulani ambayo kanakusukuma ama kuna mtu rafiki yako ambaye anakusukuma anasema, Amillo, tafuta mume au enda uoleke, maybe unaishi na wazazi. Je, unaishi na nani?
Naishi tu peke yangu kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo unajimanejia maisha yako.
Eh,
Okay. Na ni nini kabisa imekufanya ukasema hii umri wa 27 years ambayo sasa hivi unaona kabisa unataka kuwa bibi ya mtu?
nimeona tu nioleke juu hata inachangia hata loneliness, unaona. Eh, hii miaka sahii unafaa nioleke nikuwe na kwangu. Eh,
Okay, isikuwe ni kama kuna shida ambayo imekusukuma ukasema mimi nataka. Unajua kuna wale wakikaa hivi wanaona wanajikalisha maisha yao, wakiona nyumba vile inakauka, wakienda wakiangalia unga hakuna, mafuta hakuna, nini hakuna, anasema ningekuwa na mume angeninunulia. Lakini ndio maana unapata wakati umepata huyo mume, alafu unapata huyo mume amekosa kutimiza hizo vitu, mpaka unafika mahali unasema hii haina maana. So ningependa kujua kabisa kabisa kama imetoka kwa roho yako ukisema unataka mume,
imetoka kwa roho yangu.
imetoka kwa roho yako.
Eh,
Okay. Unataka mume wa aina gani?
first of all, nataka mtu mwenye anamheshimu Mungu, mtu mwenye si ati anaropoka, hatumii any drugs, mtu mwenye ananipenda, unaona? Mtu mwenye anafeel unakuwa kama mwanamume, mwanamke yani.
Yeah.
Eh, sio kila saa ati mtu anakupiga, mtu hata aprovide kwa nyumba, akirudi anataka pikiwe, unaona?
Unajua hiyo kitu nimechangia wanawake wengi wako single. Juu naona tu wewe kila siku tu ndio wewe ndio kila mahitaji zote ni zako kwa nyumba, unaona?
Yeah.
But mimi nataka mtu mwenye ameokoka, mtu mwenye atumii bangi, atumie ni drugs, unaona?
So, okay. Nikuulize swali moja.
Niulize.
Aha. Tunaweza kosa kupata mtu ambaye atumii bangi, ambaye atumii drugs, vinywaji. Je, ukipata ule mume sahi ambayo kuna wale wako huko, Akisema kwamba ako tayari kukuchukua wewe Amillo kama mke na amekupenda kutoka kwa roho yake, lakini hana kazi, unaweza sema nini kwa yeye?
Sinaweza tu kaa na yeye juu najua kila kitu Mungu ndiye anapanganga.
Okay.
Nakaa tu na yeye akitafuta tafuta kazi. Juu najua kazi naye haiwezi kukosa kijamii, tukiamini Mungu. Unaona?
Okay. Unajua wakati umesema kwamba unataka mtu mwenye ana provide kwa nyumba, si mtu anakuangalia wewe peke yako ung'ang'ane. So unapata kuna ule ambao unaweza pata, maybe unataka tajiri ama unataka mtu yoyote ambaye ako tayari kukupenda. Unajua lazima utueleze, tuone kama wewe ni wa matajiri ama wewe pia kuna ule mtu yoyote ambaye amehisi kukupenda anaweza kupata.
Sasa kuna Sasa unaona kuna mume mwenye ukishampima unajua huyu nani nayo akikuwa nayo wana provide.
Yeah.
Na kuna mwingine pia akikuwa nayo hata hawezi, anataka ufanye kila kitu na ameficha tu pesa yake kwa mfuko.
Yeah.
Hawezi kutoa, lakini kuna mwanamume mwingine hata kama ameishiwa kazi una understand, "Ah, bwana wangu naye anatoanga lakini sahii hana," unaona. Na kuna tu mtu mwenye ako stingy kabisa, ako na pesa lakini bado ako stingy.
Okay.
Unaona, saa watu wako tofauti. Kuna mtu mwenye ako na pesa na ako stingy, na kuna mwenye kama ana unaelewa tu na anatoanga na ana, so unamuunderstand tu vile ako hivyo.
Okay, tuko live. Napo uniona nimeshika hii microphone. Hii ndio kipindi chetu cha Nyakua Mpenzi kwa Grown TV. Na guys, niko Buruburu, mtaa wa Buruburu, nikiwa na mrembo juu ya warembo wote ambayo alikuja pale inbox akasema anataka mume. Kama unatazama hii video, tafadhali onyesha pale kwa subscribe, no like the video, watch kabisa, hata share kwa watu wengine. Na ukihisi kwamba hata wewe umemezewa mate na huyu mrembo Amillo, tafadhali kuja pale inbox pale kwa Facebook yetu ya Grown TV page, ama uende pale kwa channel ya YouTube ya Grovan J, utapata link ya WhatsApp itakupeleka hapo direct mpaka kwa admin, na unitumie ujumbe mimi mwenyewe nitaweza kukutafuta na nikupate, alafu tuweze kupanga hii mambo. Je, ungependa kupata mume wa miaka ngapi? Maana wewe umesema uko na 27.
Nataka mtu mwenye ako matured like aanze na 35 years. Hiyo niko sawa, 35 years.
35. Okay.
Juu unajua.
Alafu 35 at
Alafu akue like akue born 80 something, asikuwe 90s. Kwa 90s wanasumbua sana, nikikuwa 90s, 1990 something and then pia akue 90 something, hiyo ndo nakutanga hiyo ndoa iendangi mbali. Sana nataka mtu wa 80s kuendelea mbele.
80 kuendelea mbele.
Eh,
Okay, kwa hivyo hata akikuja mzee wa miaka wa 70 bora tu ako matured, si ndio?
hata no but
Wewe unamkubali tu kwa sababu ni mtu ako matured. Kusema tu kweli, mtu wa 70 sana wanga ako mature.
Eh,
80 ako mature, ni mtu amekoma.
eh.
Anajua mambo ya ndoa, si ndio? Je, wewe unasemaje kuhusu hao? Juu kuna wale wazee wana
Akue tu 35 to 40 to 50.
240 kufika 50 kurudi chini.
Eh, eh.
Okay. Okay, unaweza waambia Wakenya wale wanatazama nini, wanaangalia hii video, na ni vizuri mtu kujieleza, si ndio?
Eh,
Je, upande wako hasira kwa nyumba, nini upendi, nini ukiona inakuchukisha, ndio ambaye ule mtu ambaye anakuwa interested na wewe apate kukuelewa kabla aingie pale inbox kunitumia ujumbe.
eh. First of all, mimi sipendangi mtu mwenye anaongea sana. Sipendi mwanaume mwenye anakaa kama mwanamke, unapata napiga story na wanawake.
Mm. Mm.
And then mi nakuanga tu, yani tu mi napenda tu kuficha mind yangu. Sipendangi mtu ajue kenye nafikiria.
Mm. Oh.
Hata nikikuwa na shida huwa siambiangi mtu, nanyamazanga tu.
Mm. Mm.
Sa ukipata mwanaume mwenye wa kelele, anapiga kelele, anaongea kama mama, mi napenda mtu mwenye ananyamaza, unaona?
Mm. Mm. Ambaye amenyamaza.
Na si ati mtu mwenye hata ukienda kwao, atakusengenya na watu wote kwao.
Mm. Mm.
And then hata tu kitu kitokelezea, hata hawezi kusaidia, unaona?
Mm. Mm. Aweze kusaidia.
Eh, saa mi napenda mtu mpole, mtu mwenye haongei sana, mtu mwenye ana nilikwambia before, napenda mtu mwenye anaenda church.
Mm. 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 Mwenye ameenda church.
Sasa unajua, mi unajua baba yangu hakuwa anaongeanga sana.
Mm.
Sasa nikipata mwanamume mwenye anaongea sana, nasikianga naboeka sana.
Mm. Nasikia unaboeka.
Eh,
So in case okay, umesema hutaki mtu ambaye anaongea sana kwa sababu we mwenyewe hauongei sana. Okay, wakati mko pale kwa nyumba kama mume na mke na kuna jambo ambayo linakukwasa, amekukosea, unafaa umuulize ama unafaa unyamaze?
kumuuliza hata kama namuuliza, unajua kenye nilikuwa nakwambia, napenda mtu mwenye anaongea na respect.
Mm. Okay.
Ukitaka kuuliza mtu kitu, unamuuliza kama uko na heshima.
Mm. Okay.
Usikuwe mtu wa ukifika kwa nyumba umeambiwa kitu unaanza piga bibi.
Yeah.
Unaona, unangoja tu umuulize alafu akurudishe hivi tu utaanza tu kumchapa.
Mm. Okay.
Unakaa mtu mwenye ako na discipline, yani tu ukiingia kwa nyumba unauliza kitu polepole.
Okay.
Haulizi kama unagombana.
Okay.
Unaona?
Okay. Nadhani Wakenya wamesikia na yeyote ambaye ako tayari, yeyote ambaye amevutiwa na wewe, hebu angalia pale kamera. Yeyote ambaye anavutiwa na wewe ya atapata kukutafuta, si ndio?
Sawa.
So nini ya mwisho ambayo unaweza waambia ya mwisho?
Naambia tunawapenda wote.
Mm,
Na kwenye bado wako single, yani usiende kuoleka juu sasa unaona uko desperate.
mm, mm. Yeah.
Tafuta pesa, unaona?
Mm, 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 mm,
Tafuta pesa, ukisha tafuta pesa, ukipata hata mtu mwenye ako ana hustle lakini akili yake unaona kama ni mtu mwenye mnaweza kuendelea na yeye, unaweza tu kudecide na mkae na yeye.
mm, mm, mm.
Eh, hivyo ndio maisha iko.
Ah, umefanya vizuri sana. Ah, guys, hapa ni Grown TV, kipindi cha Nyakua Mpenzi. Ah, tukio hapa nikiwa na mrembo ambaye anaitwa Amillo. Mmesikia story. Tafadhali kama uko tayari na kama unaona unahisi umempenda vile alivyo, story yake umesikia, vile anapenda umeisikia, tafadhali enda pale kwa YouTube ya Grovan J ama kuna WhatsApp ya nini ya WhatsApp, nini group ya WhatsApp pale, ukiingia hapo utanipata kama admin. Kama sio hivyo, enda pale kwa nini page yetu ya Facebook nini ya Grown TV, tuma ujumbe pale kwa inbox na utajibiwa. Asante sana.